Mikono yako juu. Ndio sasa tufanye hiyo kazi. Haleluya.
Amen.
1, 2, 3. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimia sasa mtu I10, mwambie karibu sana na neema ya Bwana ikutoshe katika jina la Yesu Kristo. Msalimia
Sana.
mbili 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 mbili, si moja, si moja, si moja, ingine. Aya, vijana salimia. Karibu sana na Bwana ikutoshe katika jina la Yesu Kristo. Mwaitoketheka umuthi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wema wa Bwana utatawala katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Kwa hivyo naomba kufika pale kwa ile sehemu, kaa chini na Mungu akubariki na akutende mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Kani mutumia Ngai mubea kwondu wa vala twavika no kwondu asyai wake na mumo wake ula wikite naitũ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya masaa sitafanya mambo mengi, nataka tu kukupea neno moja ili kuandaa moyo na nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoenda kusikia kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuandaa nini? Nafsi yako ili ukapokee kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka uende pamoja nami katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili.
Amen.
Wafalme wa Pili, Asumbi wa Keli, kilungu ni cha kana. Asumbi wa Keli kilungu ni cha kana. Asumbi wa Keli kilungu ni cha kana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema hivi, Wafalme wa Pili kifungu ni cha 4 kuanzia ule mstari wa kwanza. Inanenea mwanamke mmoja aliyekuwa mwana ama alikuwa bibi ya mmoja wa watumishi wa Mungu. Maandiko inasema ya kwamba alikuwa nabii. Wafalme wa Pili, Second Kings chapter 4 verses 1. Second Kings chapter 4 from verse 1. Na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema hivi. Narudia tena, Wafalme wa Pili kifungu ni kile cha 4 mstari wa kwanza, nikiteremka mpaka yule mstari wa 7. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja hili ajitwalie wana wake wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Underline the word nikufanyie nini. Iweke tu mstari. Niambie. Na hilo lingine uta underline hiyo nasoma. Una kitu gani nyumbani? Una kitu gani nyumbani? Hizo mbili underline. Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Na underline ila chupa ya mafuta. Mstari wa 3 akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, nawe vilivyojaa utavitenga. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanaye. Ao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, naye nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme amen. Na useme amen.
Amen. Amen.
Maandiko nasema ya kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yule mwanamke alikuwa mke wa bibi ya wana wa manabii, na ikawa mume wake alikuwa amemwacha, alikuwa ameaga dunia, na kuna mtu walikuwa na deni na yeye. Ikawa wakati mume wake alimwacha, walibaki na deni, na yule alikuwa mdeni wao akaja ili kujitwalia wale watoto wake, maanake walikuwa watoto wawili, maandiko inasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mama hakukaa pale kitako, hakungojea yale mambo yafanyike. Akawa kuna mahali alikuwa anajua kuna msaada. Bwana Yesu asifiwe. Akakimbia akaenda kwa mtumishi wa Mungu anayeitwa Elisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipofika kwa Elisha, alinena haja ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika akamwambia kwamba tazama, mjakazi wako amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Na mume wangu alikuwa mmoja katika wana wa manabii na amekwisha kutuondokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mdeni wetu amekuja ili kuwatoa wale wana wangu. Akamuuliza, na unataka nikufanyie nini? Swali langu kwako ni siku ya leo, Mungu anauliza unataka akufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana haja na haya maneno mengi, hahitaji hizo stori za pale nyuma. Anauliza unataka nikufanyie nini? Uliza mwenzako, unataka Mungu akufanyie nini?
Unataka Mungu akufanyie.
Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja mbele za Mungu na tukawa na zile stori za kule, oh shosho yetu, oh ha, ha. Mungu anataka umwambie leo unataka nini kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapolitaja ndivyo itakavyofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Unataka Mungu akufanyie nini? Elisha akamuuliza unataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa kabla ya aseme akamuuliza na uko na nini kwako nyumbani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji mtu aliye na kitu, si mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Haleluya. Tumekuja katika nyumba la Bwana kwa sababu ni siku ya Jumapili, ni kwa sababu ni siku ya huduma, lakini hatuna kitu ambacho tunatarajia kutoka kwa Mungu. Kuanzia leo usikuje nyumbani mwa Mungu ukiwa hauna kitu unatamani kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kuwa na hitaji, kuwa na jambo la kumwambia Mungu, hata kama ni kumwambia Bwana ni asante, maanake Mungu umenitendea haya na yale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo utaelewa kile unachohitaji kwa Mungu ndipo utakapokipokea, maanake Mungu hawezi kukupa kile hauhitaji. Amen. Kile unachohitaji taja kwa Mungu tu siku ya leo. Sijui nini imekufanya uingie ndani ya nyumba la Bwana. Sijui labda ulikuwa unakuja kushukuru, labda ulikuwa unahitaji, labda kuna mambo yalikuwa yamesongamana. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ulichokuwa unahitaji kwa Mungu, nena hicho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akauliza yule mwanaume aliyekuwa amelala katika ile birika muda wa siku 38. Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza unataka nini? Lakini yule akaanza kumpa maneno, akaanza kumpea historia ya wakwao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini Yesu alikuwa anahitaji tu amwambie anahitaji uponyaji ili akampe ule uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji nini? Unahitaji uponyaji. Ambie Yesu nahitaji uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo uko katika nyumba la Bwana unahitaji ndoa, ambia Bwana nahitaji ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji Mungu hii huduma uichukulie, manake mimi mahali imefika siwezi peke yangu. Taja tu hilo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu ataenda kukutendea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati yule mama aliponena akasema ya kwamba niko na chupa. Hakuwa na vitu nyingi, alikuwa na nini? Chupa. Mungu akamuuliza Musa, uko na nini? Akamwambia niko na nini? Fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akamwambia uko na nini? Fimbo. Hivi akamwambia kwamba nyosha ile fimbo. Na wakati alipoachilia ile fimbo ikabadilika kuwa nyoka, ikameza zile nyoka za Farao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anahitaji tu kile ulicho nacho. Hiyo tu unasema ni kidogo. Mungu hahitaji hizo nyingi. Hiyo tu unasema ni kidogo. Hii ni Mungu anasema, anauliza uko na nini? Hiyo uko nayo ndio anataka. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akasema niko na chupa kidogo ya mafuta. Akamwambia kwamba basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Hiyo imani ndogo ulio nayo ndio Mungu anayohitaji. Hata kama ni kidogo namna gani, Mungu ataitumia ili kutimiza hiyo hitaji ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo ule mama alitaja kwamba ako na ile chupa, akamwambia basi enenda kajifungie wewe na watoto wako na mteke vyombo kutoka kwa majirani wako wote. Kwa hivyo kumaanisha kwamba ile nyumba ilijazwa vyombo. Moja ikiisha alikuwa anamwambia niletee, anamimina.
Ingine ikiisha, kama ni drum ikijaa, lete ingine, wanajaza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui walijaza mpaka tule tuchupa tudogo ama walijaza mpaka nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inasema kwamba wakati ambapo alipomwitisha akamwambia kwamba lete chombo kingine, akamwambia zimeisha. Hivyo yale mafuta yakakoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa maana yake alienda kwa neno ya nabii, akarudi tena kwa nabii, akaulizie. Amen. Ambia mwenzako kuwa mtu wa kuulizia.
Kuwa mtu wa kuulizia.
Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwa nabii wako.
Kutoka kwa nabii wako.
Si kwa kila mtu. Ndio kwani nunu
Si kwa kila mtu.
mwambie, si kwa kila mtu, Si kwa jirani yako, Si kwa huyo rafiki yako, Atakupotosha.
Si kwa kila mtu. Si kwa jirani yako. Si kwa huyo rafiki yako. Atakupotosha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nabii wako. Yule mama hakuenda kwa majirani, hakuenda kwa wale wa mama wenzake wa mshene, alirudi kwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia nimefanya vile ulivyoniambia na tumejaza. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia sasa nenda uza na upeane yale madeni, yale atakayobaki tumia wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. So katika neno ya nabii kutoka kwa kinywa cha Mungu kuna tumaini, kuna suluhisho. Labda ni mambo umeombea kwa muda mrefu. Huyu mama huenda ule mdeni wake alikuwa anaenda akirudi, anaenda anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alipata akili ya kwenda kwa nabii, alipokea msaada. Bwana Yesu asifiwe. Nawe siku ya leo umeingia madhabahuni mwa Bwana ukiwa na jambo ambalo limekusumbua kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo umekimbilia ndani ya nyumba la Mungu, kunao msaada wako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Mungu manake tuko na baba katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Atanena tu neno na hiyo neno itakuwa ya msaada kwako, kwa maisha yako, kwa ndoa yako, kwa familia, hata kwa masomo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazazi walikuwa wamekata tamaa kwa ajili ya yale mambo ambayo yanapitia. Wengine wanalia school fees. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanalia ndoa, wengine wanalia ulevi kwa nyumba zao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko hapa ili aachilie suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe tu unatakikana useme unataka nini na ni nini ulicho nacho katika mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu atakutendea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo naandaa moyo wako. Nilikuwa naandaa nafsi yako. Mimi sikuwa nahubiri. Nilikuwa nafanya nini? Nisoma nzia. Bwana Yesu asifiwe. Nisoma chao?
Nzia.
Nzia. Nzia ni njia. Bwana Yesu asifiwe. Naona nikisema nzia ananiangalia sana. Bwana Yesu asifiwe. So njia, nzia ni chao, ni njia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ataenda kwa mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka katika ile nafasi hadi chukua nafasi hii ili nikamkaribishe.